Cameraman, huyu ni Pascal.
Eh, alikuja hapa jana, alikuwa stress ati ameachana na demu wake. And niliona pia the video ambayo ulifanya reality show. No, mbona umesababisha?
Hapana, si ati mimi nimesababisha. Honestly, unajua kila kitu, everything has a reason honestly. Kila kitu kuna reason na God knows why kwa hiyo situation. Hiyo ni nini kwa glass?
Sijui kenye amekunywa, sijui. Nilimwangalia tu nikapata amekufa.
So tumefika and I think ni mambo first floor door number 3. And honestly guys, I beg in the name of Lord. Tukifika hapo, I want you guys to pray, tuombe, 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 because I know God, the Lord we praise, is going to do a miracle. So if you're new in my channel, please subscribe, like, share, comment. Tufike 2,000 subscribers, and we believe that. So hit that notification button tufike 2,000. Najua God we worship is going to make everything work. So in that short, tuende kazi. I think ni hapa cameraman, I think ni hapa.
Pastor Salim, nimekungoja sana, umekawia.
Yes, ni aje? Ah, uko aje?
Nani? Ah, jamani, niko sawa, lakini niko sawa. Hebu angalia ndugu yangu hapa, amededi.
Cameraman, huyu ni Pascal.
Eh, alikuja hapa jana, alikuwa stress ati ameachana na demu wake. And niliona pia the video ambayo ulifanya reality show. No, mbona umesababisha?
Hapana, si ati mimi nimesababisha. Honestly, unajua kila kitu, everything has a reason honestly. Kila kitu kuna reason na God knows why kwa hiyo situation. Hiyo ni nini kwa glass?
Sijui kenye amekunywa, sijui. Nilimwangalia tu nikapata amekufa. Aki, fanya tu kenye utafanya. Mimi sitaki kujua kwa sababu ndio ulisababisha.
Umeconfirm amekufa kweli?
Eh, nisha confirm amekufa.
Amekufa siku gani? Leo ama jana?
Nimeamka leo asubuhi, alikuja akalala hapa. That you ameachana na kila kitu, ana mahali pa kulala, nikamwacha alale hapa. Kuamka asubuhi namwangalia, yuko sawa, amemguza kila mahali, hapumui, amekufa.
Pascal. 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 So mimi
Tufanya tu akiamke tu.
vile ulinipigia simu sikujua itakuwa this serious. But najua the Lord we worship is going to bring him back. Mungu anaenda kumleta. Let us just believe in God and let us just worship the Lord. Unaona? Because we believe everything is possible. Usikuwe na wasiwasi. God is going to do a miracle hapa today. Usikuwe na wasiwasi, unaona? Because jana hiyo bibi yake ama girlfriend yake vile tulikuwa tunaambiwa, sijui ati alimuacha of so many things, ati yako na kazi, sijui ako na pesa, unaona? Because unaelewa siku hizi vile situation iko, kama boy ana pesa na achwa, si unaelewa? And I'm very sorry about this, and najua the Lord we worship is going to do some miracle on him.
Okay, hope so. Please don't fanya anything amke.
God is going to make it. God is going to make it happen. First, before nianze, do you believe in God?
Yes, I do.
Umeokoka? Kama umeokoka, then you should be having faith that anaenda kuwa sawa. Anaenda kuwa sawa, and the way we trust in God, vile tunamwamini na vile tuko na imani, niko sure ataamuka. If Jesus raised Lazarus, mbona yeye asiamuke? I'm not saying that mimi ni Jesus, nasema anything, yani God is capable of doing anything, unaona? And I'm very honored kukuwa hapa na nashukuru tu Mwenyezi Mungu, unaona? Nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa cause at some point pia naelewa mimi ndo nilicause vitu yote, kama sio mimi hawangewachana, unaona? And pia at some point pia najiblame to the cause of Mr. Pascal, unaona? But usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi. Everything is going to be good as long as tu tunamwamini Mwenyezi Mungu, as long as tu you have faith. Usikuwe na wasiwasi, as long as tu you have faith, anaenda kuwa sawa, unaona? Just believe in God and trust in God. So with me hapa niko na hii kifunguo, the powerful key. Hii kifunguo it's well known for doing some miracles, unaona? It's well known for doing some miracles, and we know that God we worship is going to raise him death, unaona? As long as you believe. Unajua wanasemanga imani bila matendo ni bure, unaona? As long as you believe that it's going to be okay, honestly it's going to be okay, unaona? Just believe and trust in God. So we are going to pray for him. Tunaenda kumwombea and I know everything is going to be okay. Cameraman, unaweza tu karibia.
Please please.
Nini alikuwa anakunywa?
Sijui amekunywa nini. Naamka asubuhi hayupo. And he's my only brother.
Mko wawili. Mbona hukumpeleka hospitali?
Sijui, nimekuwa confused and niliona your previous videos that unafufua watu, mi nikasema tu it's better kwanza niangalie Pastor Salim, 'cause hata hosi hata sina dawa kumpeleka, sina anything, niko tu hivi.
Yeah. Na kwa hii nyumba unaishi peke yako ama unaishi na nani?
Eh, nakaa peke yangu.
You believe that it's going to be okay. But the first thing ungefanya honestly, before ungeniita, ungempeleka hospitali tujue kama maybe to confirmation, unaona. But it's okay. God is going to do a miracle today hapa hivi. Unaona? As long as you trust and you believe in him. Unaona? Yeah, faith is the most important thing. Imani ndio kitu kubwa. Unaona? Imani. But na thank Mungu umeniita hapa na me with my only key and with God is going to do some wonders. God is going to help him and God is going to raise him from death. Unaona? Let us believe. Let us believe. So before tuende mbali, let us first pray ndio God's spirit ikuwe nasi ili raise back from the dead. Unaona? So let us pray. So mighty everlasting Father, we come before you this morning. We do appreciate for the gift of life. We know that you are going to raise Brother Pascal. We know that you are going to make everything possible, my Father. You gave me this key, and I know that you are going to work on it, my Father. You are going to make it happen as you promised us, my Father. Everything that happened yesterday, it was planned, my Father, and I know that everything is going to happen accordingly, my Lord. So as I'm going to use this holy key, I know that you are going to raise my brother Pascal from the bondage of death, my Father. In that short prayer, I do trust and believe. Amen, amen. So, weta bidimezama kwa maombi as the pastor is doing a miracle. No, no. Yeah, you just continue praying.
Oh God, I thank you for my May you give him life.
Wake up, Brother Pascal. Jesus. Wake up, Brother Pascal.
May he come back to life. He's my only brother, oh God, please.
Thank you, Jesus. Wake up, Brother Pascal. Thank you, Jesus.
Oh God.
Mighty blood of Jesus.
Oh God, I pray for my brother.
Mighty blood of Jesus, Pascal. Thank you, Jesus.
He's my only brother, oh God.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Please.
Yes, wake him, my Father. Mwamushe Mungu wangu. Wake him, my Lord. Wake him, my Father. Thank you, Jesus. Naona your powers is doing accordingly, my Father. Naomba uamke, Brother Pascal. You are saved, Pascal. Amka. It's okay. It's okay. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bro, God.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bro. What?
Thank you, Jesus. Cameraman.
Guy, ako hai.
Jesus.
What?
Thank you, Jesus. Jesus. Yes.
Glory be to God.
Habari ndugu Pascal. Unanikumbuka? Unanikumbuka vizuri? Mimi ni nani? Exactly. Give the Lord some praises, some applause.
I need to thank God. Bro, walai. Ako hai, man. Thank you. Thank you, Pastor Salim. Thank you.
Bro, what happened? Nini ilifanyika? Na hizi nini ulikuwa unakunywa ndugu?
Lord has done a miracle today. Glories and honor shall be back into him.
Yeah, glory be to
Pascal, if God can wake you from death, nini haizi fanya? Sasa fanya kitu yote. What happened, my brother? Tuambie story, what happened? After jana kuachana, nini ilifanyika?
Huyu jamaa unajua tulikuwa huko.
Aha.
Huyu demu akakutanga nikamtoa kazi jioni.
Mhm.
Nikaamua nirudi.
Mhm.
Kufika jioni, nikaona asubuhi.
Mhm. Mhm.
Kufika jioni, mimi nilitoka. Bado nakuwa na kifungu kila
So ulienda kwa nyumba? Aha.
tuko kwa nyumba, si mimi nikatoka, nikaenda shughuli zangu za jioni.
Mhm. Mhm.
Yeye na yeye arudi jioni, juu kila mtu alikuwa na kifungu ya nyumba. Kafungua nyumba, kaiba kila kitu. Kurudi, nilirudi kama saa 2 hivyo ya usiku. Nikapata kila kitu hai, TV haiko, vyombo, viti, kila kitu.
Yaani nyumba ilikuwa vacant.
Ilikuwa vacant hivyo. Sasa mimi nilisema nikashangaa kwani shida ni nini? Mimi hakuniambia atarudi, sijui kenye ilifanyika. Mlango iko wazi.
Eh?
Sasa nikiamua sistangu, sikumwambia story ni aje.
Mhm.
Mimi nilimpigia tu kwa issue, nilimuomba kwanza kama atakubali niende kwa kwake.
Mhm. Okay.
Juu unajua mimi bado ako lonely. Ndio maana kwanza nilirudi kwake, nilirudi kwake kwanza. Ndio kwake.
Mimi napigiwa simu ati ulikuwa umekufa, sijui nini.
Ah, nilikuwa nimekufa.
Mimi ndio sitaka nilikuwa nipigia simu.
Ulikuwa umekufa.
Ah, hapana.
Eh,
Au unapumua na kama pumui inamaanisha kumbe umekufa.
Iko sawa. Iko sawa kabisa.
but iko sawa.
Iko sawa.
We thank the Lord. So mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. You see what God can do. Mimi sina mengi. Wacha niende zangu and I know God that we worship ataendelea kukutendea mema. Unaona? Na continue praying. Wewe usijali hizo mawazo zote, everything that happened to you. Well, take care of this guy.
Yeah, yeah.
Umesema is your only brother. Take care of him na mambo itakuwa sawa. As long as you believe in Christ, atapata kazi. Nilisikia story yake jana nikasema anaishi maisha ngumu, unaona? But mambo yako itakuwa sawa. Just believe in God and trust in God. Palipo na nia pana njia. Amesemangi hivyo. Ndivyo hivyo. So cameraman, I think it's time tumefanya what brought us here. Tunaweza enda. Yeah.
Thanks, brother.
Okay. So we will continue talking. Okay. Cameraman, tuende.